Kule Kizimkazi, kila dakika, kila saa mpaka tarehe 25 ya mwezi huu kuna matukio mengi sana ambayo yanafanyika kule. Kuna watu mbalimbali wamekusanyika na macho ya Tanzania yote yameelekea kule Zanzibar katika tamasha la Kizimkazi Festival. Kule kuna watu maarufu ambao wamealikwa kwenda kutumbuiza, mfano wasanii. Kuna wengi ambao tushamuona au tushasikia story ya kwamba Harmonize ataenda, na wasanii wengine wengi wakubwa wakienda, lakini pia wamepata nafasi waigizaji, lakini pia watu mbalimbali maarufu wamepewa mwaliko wa kwenda kujumuika kule Zanzibar kwa ajili ya kusherehesha basi tamasha hili la Kizimkazi Festival. Tamasha la Kizimkazi Festival limeandaliwa kwa ajili ya kuendeleza au kuenzi sehemu ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan yeye amezaliwa kule Kizimkazi, visiwani Zanzibar, na huko ndipo alipokulia kwa sehemu kubwa. Basi ikaonekana kwamba kuna haja ama tija ya kuandaa tamasha ambalo watu mbalimbali kutokea sehemu mbalimbali ya Tanzania kujumuika kwa pamoja na kuienzi hii sehemu ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amezaliwa. Katika hili tamasha kuna vitu vingi ambavyo vimetokea, lakini siku chache zilizopita kitu ambacho kilileta gumzo au kilileta story kubwa kwa hapa Tanzania ni kumuona Dotto Magari. Wengi tunamjua huyu kama ni chawa, yeye anajiita influencer, kupiga picha na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tukumbuke kwamba Dotto Magari yeye anajiitaga mtoto wa Mama Kizimkazi, hii ikiwa inasanifu ya kwamba yeye ni mtoto wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo kukutana naye ilikuwa ni sehemu ya ndoto yake. Hivyo basi siku chache zilizopita Dotto Magari akiwa kule visiwani Zanzibar alipata nafasi ya kutimiza ndoto yake kwa kupiga picha na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya hapo story zikawa nyingi kuhusu hii picha ya Dotto Magari akiwa pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vyombo mbalimbali viliripoti hii picha, viliposti hii picha kwamba Dotto Magari akiwa na mama yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ili make headline kwa sehemu kubwa. Baada ya masaa machache kupita, Balton Mwemba almaarufu kama Mwijaku ama DC wa Instagram naye akapata nafasi ya kualikwa kule Zanzibar. Na wengine tukapata nafasi tunamuona akitembea barabarani, kutoa nishai ya watu kujumuika katika tamasha hili la Kizimkazi Festival, lakini akiwa anazidi kuamsha ari na watu wengi wajue nini ambacho kinaendelea kule Zanzibar. Na ndipo baada ya kuonekana mchango wake akatambulishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika miongoni mwa hafla ambazo zilifanyika kule visiwani Zanzibar. Sasa baada ya hapo kutokea, wengi wakaanza kusema kwamba Mwijaku amepata nafasi ya kutambulika na rais. Wewe Dotto Magari umeonekana wapi? Na ndio maana watu wengine wakaenda mbali, mbona Dotto Magari sisi Dotto Magari tuliona picha tu, hatukuona video. Ila kwa Mwijaku tuliona video. Tukiona video ikiwa inamaanisha kwamba inaonyesha impact yake ya mawazo yake na kadhalika. Na wengine wengi wakatokea kumpongeza, akiwepo chawa mwenzie anayetambulika kwa jina la Baba Levo. Sasa leo Baba Levo akiwa na Mwijaku wakatumia mtandao wa kijamii kumdhihaki Dotto Magari wakisema ya kwamba sio tu unapiga picha na rais, je, unamwambia nini mama? Je, unatoa kitu gani ambacho mama anaweza akakusikia? Je, unaweza ukaongea kitu gani ambacho kikafanyia kazi? Na haya yalikuwa ni maneno moja kwa moja kumsanifu Dotto Magari. Lakini pia katika hii video yupo mchekeshaji Leonardo ambaye pia alijifanya katika hii video yeye ni kama chawa fulani hivi, naye akajivika kama chawa fulani. Walikuwa katika hoteli hapo, moja ya hoteli kubwa pale visiwani Zanzibar, na wakijigamba kwamba wenye ndo machawa wa kwanza kushika dola. Sasa hii hapa ni video ikiwaonyesha Mwijaku, Baba Levo na Leonardo wakimsanifu Dotto Magari. Enjoy.
Yeah. Tatizo sio kupiga picha, Na kiongozi mkubwa.
Kabisa.
Tatizo umeongea naye nini?
Umeongea naye kitu gani? Yaani pale mnabadilishana mawazo.
Wazo, umeongea kitu gani ambacho unamwambia?
Unamwambia fact gani? Au ndio unajikuna kuna hivi unafumba macho.
Umelala wapi?
Unafumba macho kila saa.
Ah, sisi tuko hapa kwanza.
Hii ni iangalie, zungusha mdangu kamera.
Zungusha kamera mdogo wako.
Hii ni kwanza.
Haya sasa wewe sasa.
Umelala wapi?
Umelala wapi?
Mdangu ushukuru kuwa na sisi wewe.
Ushukuru, wewe ndio comedian ya kwanza kulala kwanza.
Comedian wa kwanza kulala kwanza ndo mimi.
Ndio wewe.
Hebu imagine unavyoenjoy. Na mnaba nimsitize kitu kimoja. Tatizo sio kupiga picha. Utaongea nini pale?
Utaongea nini? Angalia.
Fact gani utampa rais?
Usifumbe macho.
Sifa ya kwanza. Hakuna vitu vya nini. Do your mdogo wangu.
Chukua mdogo wangu.
Chukua mdogo wangu.
Comedian wa kwanza kuchukua dola.
Comedian piga dola.
Wa kwanza
Kuchukua dola.
Kutumia dola hapa kwanza.
na kutembea na briefcase pia.
Yeah. So kitu pekee kwamba je, kweli umepiga naye picha?
Hili ni la msingi sana. Lakini umeongea nini? Wazo mtambuka?
Umemwambia nini? Umeongea wazo ambalo
Au ndio hivi? Unafumba macho maana yake hujitambui.
Wewe nani wewe?
Jamani, mimi kwa kweli nimekubali ndugu yangu ananitaka tumbo kubwa, nimekubali.
Na tumbo unalo kweli.
Na wewe kichwa mviringo unacho. Kichwa mviringo, kichwa mviringo.
Oya, ili tumbo tumeshapambana, tumeshinda.
Kwa kweli.
Uturuki tumelikata lakini bado limerudi.
Limerudi.
Hilo ni Mungu amekupa kasoro yako.
Limerudi. Hichi kichwa mviringo nimejaribu kukibanda. Kimeshindikana.
Lakini ni cha maana, ila kidogo unajifahamu, una akili kwa sababu ana IQ.
Kichwa cha hata wewe. Mimi moja kati ya vitu ambavyo umenivusha ni kitu hichi kimoja. Umeongea na Mheshimiwa Rais na ukamwambia vitu kwamba jamani,
Vya kwetu. Conversation unaiona kabisa pale tunaongea, mama anatingisha kichwa anafanya.
mama tunavukaje 2025? Tuko vizuri sana kijana.
Kwa nini ndege ilichelewa? Kwa nini?
Yaani inaniuma sana.
Kwa nini ndege ilichelewa?
Taupata mkono wa mama, hamna shida.
Lazima wewe ni haki yako na kakuulizia. Kabisa, sema nimekutetea.
Ameniulizia mama. Umenitetea.
Cha msingi msinisahau kwenye ufalme wenu.
Bwana ndege
Wewe usio na
wewe tayari,
Sawa,
wasiwasi wewe, si umeshakupa
wewe
nipo tayari.
dola zinatosha.
sio dola.
Wewe unataka nini tena? Dola zinatosha.
Unataka nini?
Vingine mtafutaji achoki.
Tulia viji.
Mtafutaji
Ashibi.
ashibi.
Basi leta dola zangu bwana.
Hapana.
Leta dola. Leta dola zangu.
Kumbe
Usimpe.
Wewe usinipe wapi? Hizi ni Steve.
Bwana, tukiwa hoteli ghali Zanzibar inaitwa
Tuko kwanza. Hari Zanzibar.
Yeah.
Kwanza. Sisi hapa machawa
Kwanza.
Na sisi ni machawa hapo unajitenga.
tunaotumia akili.
Comedian wa kwanza kulala kwanza.
Comedian endelea sawa sawa.
Comedian. Na huyu yupo hapa anatuchekesha.
Bana tuko na Leonardo.
Kazi yako tuchekeshe machawa.
Tuchekeshe.
Nawachekesha na kula madola.
Bana mpe dola, nafikiri labda ninazo mimi mwenyewe. Unajua hao wanaweza kujua tunatania.
Wewe kazi yako ni kutuchekesha.
Mpe dola, mpe
Kuwafurahisha
Haya, anza.
dola.
ili taifa lanitegemea.
Anza chekesha.
Chekesha. Utagongwa hapa ni kwanza.
Utagongwa. Taratibu, taratibu.
Taratibu kabisa.
Pita.
Pita, pita, pita tajiri, pita. Watu wa maana kabisa ndugu.
Haya.
Umeokota dodo baba.
Hivi vitu lodge huwezi kuvikuta hivi.
Chekesha.
Chekesha tukupe hela.
Si ndio punch hiyo tayari ya kwanza.
Tayari hiyo nimeshacheka sana.
Hiyo nakuwekea hapo. Dola hizi jamani.
Dola.
Chekesha tena.
Mtu wa maana sana Leonardo.
Nipe dola yako. Bado gari yako.
Sasa ukawi kukaenda nalo wachekeshaji hao.
Unamsikia?
Anacheka.
Kati ya mfukoni.
Thank you very much.